Mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya. Mimi najua unapenda gari, najua ajali ni mbaya, na najua unapenda ugomvi, najua vita ni mbaya. Unachanja unavuta dharani, unaiba vya watu mtaani, mwanafunzi uko naye njiani, jua jela ni mbaya. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, wewe ni wewe na huwezi kuwa mimi. Ololo kwetu mbaya, matejo yani mbaya.
Haya, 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 pokeeni salamu kiongozi wa Gen Z Mheshimiwa Salasya, ambaye Gen Z wa Nakuru wamemkaribisha Salasya aongoze vijana wa hapa Nakuru, akiandamana na Mheshimiwa Lawrence ambaye anatafuta ubunge hapa Nakuru, akiandamana na Mheshimiwa Sandos, akiandamana.
Yangu ni kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Nakuru, kwa sababu imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu kufika hapa. Na mimi nataka niseme the reason why tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu tumepata habari ya kwamba vijana wa nchi yetu ya Kenya wamekuwa na makasiriko sana. Ndio mimi kama Peter Salasya nikachukua jukumu, kwa sababu nilichaguliwa kama sina chochote. Nimechukua jukumu la kuweka vijana pamoja and to give you a new hope. That is why we have come here. Mimi nakumbuka zile enzi za Moi, wakati Moi alikuwa pale katika uongozi, tulikuwa na mambo ya industrialization ilikuwa kila mahali, na hiyo ilikuwa ime create job opportunity katika Wakenya. Na sisi tunasema siku hizi tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha, na wakimaliza wanataka wapate kazi. Saa hii vijana ya zaidi milioni 4 hawana kazi. Hiyo ndio inafanya kunakuwa na shida na vijana kuna kasirika. Ndio sasa tumesema tunataka serikali ambayo inakuja iwe serikali ambayo inaweza create mambo ya job opportunity to the youth, kwa ku make sure ya kwamba Kenya yetu ina produce na ina make sure ya kwamba industry zote ambazo zilianguka zinaanza kufanya kazi, ili ya kwamba wasichana wetu wasikuwa wanaenda kule Saudia wakiteseka kule wakufia kule. Na hii maneno yote inawezekana kwa sababu tusipo create job opportunities hatakuwa na tax ya kuendesha mambo ya Kenya. Na mimi pia jambo lingine ni kuwaongelesha watu wetu, tuhamasishe amani. Sisi tukiwa hapa Kaptembwa, tukiwa na vijana ambao wako responsible, kama kwetu kule nyumbani, nimewaambia vijana, wale vijana ambao wote ambao hawajaoa wapate kuweza kuoa. Ni mimi peke yangu nimeruhusiwa nisioe kwa sasa, kwa sababu niko na kazi mingi sana ya kuunganisha vijana, lakini kila kijana lazima akuwe responsible ili ya kwamba mchana tufanye kazi, tusiingie katika pombe na mambo ya madawa ya kulevya. Na pia kando na hiyo, to make sure ya kwamba hii area yetu ya Kaptembwa ikuwe salama, ikuwe 24 hour economy, na ili ya kwamba tukiprepare the youth leadership tupate kama tunaweza fanya mahali ambapo kuna amani. Mimi nataka niulize watu wa hapa Kaptembwa, mnaniruhusu niunganishe vijana wa Kenya kote kote? Na mimi nataka niulize wale wakubwa wetu, kama bado wangali wanafikiria. Tumeona nchi zingine za huko kama Burkina Faso zimekuwa na vijana wadogo na wameweza kuleta economy ya Burkina Faso kwenda mbele. Na mimi pia kuanzia hiyo kufikia 2027 nitakuwa nafikisha miaka 35. Hiyo inamaanisha kama watadelay na vijana waseme twende mbele, mimi nitaacha kiti changu cha Mumias ili ya kwamba niende mbele, kwa sababu kama masomo tuko nayo, kama ni nia tuko nayo, kama ni leadership skills na tuko nayo, kama ni kukaa na vijana najua kukaa na vijana, kama kukaa na wazee najua kukaa na wazee, kama ni kitanga nini, yote inawezekana.